Na tutamke vizuri kabisa kwa wazi kabisa, madereva wengi wanawake au karibu asilimia kubwa wanaendesha gari vizuri kabisa, na madereva wanaume basi tuwaige wanawake kwa uendeshaji huu.
Kutokana na mashirikiano na mwamko wa elimu iliyotolewa na Jeshi la Polisi Zanzibar ya ajali za barabarani katika jamii imepelekea kupungua kwa ajali zilizoripotiwa kwa mwezi wa Juni 2021 kwa asilimia 33.3 kutoka ajali 21 mwezi wa Juni 2020 hadi ajali 14 mwezi wa Juni 2021. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Asha Musa Mahfudh, amesema mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi uliopita zimepungua kwa asilimia 22.2 kutoka ajali 18 kwa mwezi wa Mei hadi ajali 14 mwezi wa Juni 2021.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa mwezi wa Juni 2021. Wilaya Kusini, Magharibi A na Mkoani zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ni ajali 3 kila wilaya, zikifuatiwa wilaya Kaskazini A, Kaskazini B, Mjini, Magharibi B na Wete. Hizo kulikuwa kuna ajali moja. Pia ukiangalia kwa wilaya Kati, Micheweni na Chake Chake kwa mwezi wa Juni kulikuwa hakuna ajali zilizoripotiwa kwa mwezi huo.
Akizungumzia ajali za barabarani, Asha amesema waathirika wengi zaidi wameonekana ni waenda kwa miguu. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani ambao wamejeruhiwa na kufariki ni 11, wapanda baskeli ni 6 na dereva ni 3.
Waathirika wengi zaidi inaonekana ni waendao kwa miguu, ambao hawa ni waathirika zaidi waliojitokeza kwa mwezi wa Juni 2021. Miongoni mwa waathirika wa ajali hizo za barabarani ambao walikuwa ni wajeruhiwa na waliokufariki. Waendao kwa miguu walikuwa ni 11, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa ni 6 na dereva walikuwa ni 3. Kwa mwezi wa Juni kulikuwa hakuna mwathirika abiria.
Akitoa ufafanuzi, Koplo kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Zanzibar, Ali Abdalla amesema ushirikiano wao na mamlaka mbalimbali na kuongeza nguvu za operation katika wilaya ya Kati zimeweza kupunguza ajali katika wilaya hiyo ambayo kila siku ilikuwa inaripotiwa ajali nyingi zaidi.
Upungufu huu unatokana kwanza na mashirikiano ambayo yapo jamii nzima, kwa jamii nzima, kikosi cha usalama barabarani, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pamoja na wananchi, lakini unapelekwa mbele zaidi na vyombo vya habari, kwa sababu tunasikia kila uchao wanatoa maelezo na elimu ya usalama barabarani. Tunashukuru sana jamii kwa kuzingatia maelezo hayo na elimu hiyo ambayo inatolewa, na tunaiomba iendelee kufanya hivyo, kwa sababu hata kama zimeripotiwa ajali, kuna upungufu wa ajali, lakini bado zipo na zinasababisha vifo na wanaofariki ni miongoni mwetu sisi. Lakini chengine cha kuzungumza hapa, katika miezi iliyopita tulikuwa tunazungumza sana na wilaya ya Kati. Wilaya ya Kati ajali zilikuwa zimeongezeka kidogo katika miezi ya nyuma, lakini sasa kutokana na jitihada ya elimu lakini na nguvu tunaiweka kwa pamoja, jeshi la polisi, mamlaka ya usafiri na leseni, tumefikia kiwango kusema kama wilaya hii sasa katika mwezi huu tumeona kuwa haikuwa na ajali.
Bado mashirikiano yanahitajika ili kuondoa ajali za barabarani nchini. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.